Unajua injili, misingi ya injili ni upendo. Yaani kama injili haina kitu kinaitwa upendo, hiyo sio injili. Yaani injili ya Kristo imezungukwa na love. Yaani mtu ambaye alikuwa hana kwa kwenda, anatakiwa akisikia injili aone kwa kwenda. Mtu ambaye alikuwa hajui furaha ya maisha, akisikia injili asikie furaha ya maisha. Haleluya. Ongea naye mtu kiundani zaidi. Sisi tuliokoka sio kwamba tuliokoka tu tukaanza kesho kuvaa suti. Mimi nilikaa miaka na miaka sivai suti. Na niliapa siwezi kuvaa suti. Mimi ni jeans, t-shirt, kaush kanisani. Na nywele zangu nilichukua muda kuzinyoa. Lakini leo najinyorea mwenyewe ninavyopenda. Tayari nimekaa sawa. Kwa hiyo tuongee nao, tuseme nao, tuwachimbue. Wana shida gani? Ni nini shida? Ni nini tatizo? Kwa nini analia? Kwa nini pale alitaka kuondoka? Umeelewa vizuri? Angekuwa mhubiri mwingine angesema ukiondoka kwenye neno la Mungu utaungua. You have to be humble sometimes. Unatakiwa kuwa na roho fulani hivi ya kushu. Usiseme tu mtakufa, mtakufa ni wachawi, utaua wachawi kumbe wengine ni wakwe zetu. Uwe na hekima kidogo. Hallelujah. Na nyie huwa mnapenda kushangilia wachawi tu uwe, mnasema uwa, wengine ni mama zetu, tunauaje? Wakutane na neema ya Mungu kwanza. Unajua injili, misingi ya injili ni upendo. Yaani kama injili haina kitu kinaitwa upendo, hiyo sio injili. Yaani injili ya Kristo imezungukwa na love. Yaani mtu ambaye alikuwa hana kwa kwenda, anatakiwa akisikia injili aone kwa kwenda. Mtu ambaye alikuwa hajui furaha ya maisha, akisikia injili asikie furaha ya maisha. Ndio maana hatuhubiri nguo, si usivae nguo za hivi, nywele usivae. Hatuhubiri hivyo. Injili sio hivyo. Injili ni maisha complete. Yaani maisha fulani hivi yaliyo na ujazo wa kutoshea. Mtu anaweza kacheka ana viatu. Unaweza kuona unahubiri nywele ni dhambi, kumbe kuna mtu hataki nywele ana kipara. Utamhubiri nini sasa? Msivae nguo, kuvaa nguo ni anasa. Kuna mtu hapendi kuvaa nguo. Mimi nilikuwa rafiki yangu mmoja jana tulikuwa naye anasema yeye hapendi kuvaa suti, lakini namlazimu tu avae tai kwa sababu tu wanalazimisha inabidi avae. Kwenye kwaya inabidi avae tai. Lakini mimi ukiniambia nisivae tai, anapenda tai. Yaani napenda suti, napenda suti. Umenielewa? Kwa kila mtu tofauti, usihubiri nguo, mavazi. Injili ni upendo. Kukusanya watu. Hata kama alikuwa anapita barabara, anaona nitulie kidogo hapa nisikilize injili. Lakini injili unasema tu mtakufa, mtanyongwa, wote jehanamu. Wanaona ni heri nikimbilie baa, anakimbia. Lakini injili maana yake watu wasogee, wasikie umuhimu wa kuishi maisha yao na Mungu. Mubarikiwe watu wa Makambako.
Jamani, tumpige Yesu makofi kwa maneno mazuri kabisa kutoka kwa Chapa Nyota. Hebu muwao ndugu yako, mwambie jamani, maneno kama haya sasa mbinguni kutakuwaje? Mwambie wao. Karibu.